Aibu yetu kwa mahakama ni majengo tu yaliyochaka. Hayo ndio tunapata aibu, na kuna maeneo mengine tunatakiwa kuwa na mahakama, lakini kutokana na hali halisi ya majengo yametuweka chini. Lakini naamini kwa jitihada na taratibu, kwa sababu fedha zinatoka serikalini na zikifika, basi mtajaribu kuona mji uliozeeka kama Pangani, basi tuwe na majengo ya kisasa.
Kuna mikoa ambayo kwenye awamu ya kwanza ya mpango mkakati wa majengo hazikupata bahati ya kupewa majengo, na nyingi hazikupata hiyo bahati. Kwa sababu gani? Mradi wa Benki ya Dunia ambao umeisaidia serikali ya Tanzania kuweza kupata haya majengo, wao wanaangalia sana hati, maeneo yawe na hati. Sasa maeneo mengi ambayo yameweza kupata majengo kwa haraka ni yale ambayo yaliweza kuwasilisha hati kwa haraka. Sasa kwa bahati mbaya, kuna baadhi ya wilaya na halmashauri ambayo hata maeneo wanakuwa wazito kutoa, na mahakama ni huduma za umma. Sisi hatuna fedha za ziada, hatufanyi biashara. Kwa hiyo tunategemea wananchi wa maeneo husika, wao ndio watoe viwanja, wao ndio wagharamie hati, shughuli za ujenzi mtuachie sisi. Sasa kuna baadhi ya sehemu wananchi wakisikia kwamba mahakama inataka kujengwa, ndio bei ya ardhi inapanda, unaambiwa shilingi milioni 40, milioni 50. Sasa wale wafadhili unaposema kwamba shilingi milioni 50 zinaenda kununua kiwanja, zinaenda na kutafuta hati, hapo hapo wanakuacha, wanaenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ombi lako tumelipokea, na kwa bahati nzuri nimekuja na wataalamu ambao wanahusika na awamu ya pili ya ujenzi, kwa sababu awamu ya pili tutaanza ambayo tutajenga majengo jumuishi kama yale ya Dodoma, Temeke, majengo 9, na vile vile mahakama za mahakimu 60.